Yes, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachinski Vuruge, hapa ni Ga Power TV. Leo nipo na Mbuzi, nazungumza naye mastori mawili matatu machache tu kuhusiana na kazi zake za muziki. Habari ya kwako ndugu yangu?
Nzuri brother.
Kama kaa asubuhi ipo fiti.
Anamshukuru Mungu. Ya, tunajiandaa kwenda msibani.
Tunajiandaa kwenda msibani. Labda kwanza kwa kuanzia hapo, hii msiba labda kwa upande wako umeipokea kivipi?
Unajua huyu alifariki, yani mjomba wake ndio alikuwa mwanangu ambaye tulicheza naye mpira sana. Kwa na tena mimi na yeye tulikuwa tushafanya kazi. Kuna collaboration tulikuwa tumefanya. Nafikiri mimi ndo taiposti kwa sababu tulikuwa tunataka tuiposti Ijumaa, lakini hii wiki tena ndo tokea majanga. Kwa kikubwa tu ni mwanangu tu niseme imenikuta, yani imenikuta vibaya tu kusema kifupi. Kwa msiba umekuwa mgumu kwangu mimi kwa upande wangu ya.
Labda tukisema tukae hapo hapo kwenye msiba, labda taarifa za msiba labda zimekukuta kwenye mazingira gani, na kama ulikuwa ulipata taarifa labda ulipata kwa namna gani, kwa kuielezea kwa machache kwamba ilikuwa vipi
Mimi niliona watu wameposti posti. Sasa watu walikuwa wananitafuta kwenye simu yangu ya kawaida, kwa sababu simu yangu ya kawaida nilikuwa nimeizima. Kwa sababu niliamua kubadilisha, nimeweka line kwenye simu yangu ndogo kwa sababu watu wananipigia simu sana. Sasa unakuta wengine wanapiga simu hawaeleweki na wanaongea, kwa hiyo niliamua kuizima. Kwa hiyo nilivyokuta sasa ndo nika comment hivi ni kweli au ni kiki? Kwa sababu kuna ngoma yake alikuwa amezungumzia vitu vya msiba, nikafikiria ni kiki kwa sababu ile ngoma yake ile iende, nikakaa kwanza tena nikaona mjomba wake amepost. Nikafikiria kwa sababu yeye ndo anammanage, nikafikiria naye ni kiki. Sasa nilivyokaa nikaona ngoja kwanza niende kwao. Kwa hiyo nilivyoenda kwao ndio nikakuta taarifa ya yeye kwamba kujinyonga na nini. Ndio vitu kama hivyo, lakini ilinikuta tu niko nyumbani, hadi nilikuwa tu nimetulia tu tuseme.
kwenye mazingira fulani hivi kabisa ambayo inaweza ikawa ni ya kutulia. Sawa, lakini pia kulingana na kitu ambacho unaweza ukawa kama umekipata kutoka kwa watu kama taarifa, labda ilitokea kivipi kwa upande wake, labda sababu inaweza ikawa ni nini ya kupelekea labda kifo chake.
Mimi nadhani tu ni mawazo, sababu walivyonielekeza, walivyoniambia, wameniambia tu kwamba alikuwa na demu wake, sijui wakampiga na babake mkwe, walimfumania na babake mkwe ndo akampiga. Alivyompiga ndo akatoka hapo akaenda na stress mpaka nyumbani, ilifika asubuhi mida saa 6 ndo akajinyonga. Ndo nilivyoambiwa, lakini sina uhakika. Yes, unajua kwamba kifo ni siri. Yes.
Labda jamaa alikuwa ni mtu gani kwako? Kwanza kwa kumtaja kwa jina, nafikiri anaitwa Pochi, ndio hivyo, Osmy Pochi.
Osmy Pochi. Yeah.
Labda alikuwa mtu gani labda kwa Nyago kwanza?
Kwa Nyago mimi kwa upande wangu ni mtu fresh. Kwanza ni mtu ambaye anapenda kitu nilikuwa nakifanya. Na alikuwa anapenda sana kuni mwanangu pambana mwanangu, na mimi na wish siku moja niwe kama wewe ulipofikia hapo. Kwa niseme tu kiufupi tu alikuwa ni mwanangu ambaye anapenda kunisupport. Kwa sababu kwanza babake, mjomba wake na yeye alikuwa anapenda kunisupport. Na maana kwamba ni watu ambao walikuwa wanapenda kunisupport sana. Sisi ni familia, kwa sababu kwanza mjomba wake mkubwa, huyo mjomba wake ambaye nilicheza naye mpira ndo alikuwa msimamizi wa Grand Music ila kwetu ya zamani. Yeah. Kwa hiyo ni hakuna, yani sisemi ni mtu wa mbali sana. Kwa hiyo ni mtu wa familia kabisa.
Kwa ni msiba wa familia.
Yeah, wa familia.
Sawa bana, lakini pia ngoma yenu inaweza ikawa na muda gani toka mwingie studio na kuanza kuirekodi?
Sasa hivi na kitu kama mwezi, ina maana alichelewesha sana kuachia kazi. Ila hata miezi miwili kutoka hata anatuona tujaishoot, hatujarekodi. Yeah.
Ko labda mlikuwa mnazungumzia nini kwenye wimbo wenyewe?
Wimbo ulikuwa tu na mapenzi, tulikuwa tumemwimbia kila mtu anadisia demu wake alivyo. Basi.
Na mapicha picha yapo, ni kama mlikuwa location mkashuti na video.
Nazo picha nazo, kila kitu nacho. Na nafikiri nimevipost leo.
Video ipo.
Na video ipo, na video leo nitaweza nikaidrop leo au ni kesho, kwa sababu nitaangalia programu zitakazokaa vizuri. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachinski Vuruge, lakini pia kwa siku ya leo nipo na Nyago Man, Bebero Kenge, CEO Grand Music, lakini pia nazungumza naye kuhusiana na shule ambayo ipo. Moja kati ya maswali fulani hivi kabisa ambayo nimesema nikikutana na Nyago lazima itabidi nimuulize. Ngoma unaiachia, alikuwa amekushirikisha kwa namna fulani hivi au?
Ya, amenishirikisha mimi.
Shirikisho, wimbo unaitwaje?
Yaani nilikuwa naitwa Tumina.
Kwa ni kama tutacheza hivi.
Tumina tutacheza hivi.
Ni wimbo wa kuchezeka.
Sio kuchezeka sana, ni ngoma hizi za asili zetu za ngoma za asili. Lakini sasa yenyewe ni kama tuseme ni mfano ngoma gani? Kama ile Diamond na Rayvanny ile ambayo iliimba kama Sadi Karoli, ngoma kama zile zile ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo ndio ilikuwa inaitwa Tumina.
Labda tukikaa kwa upande wako wewe kibinafsi, unaweza ukaja kumkumbuka kwa kitu gani ambacho labda unaweza ukawa umekiona kwake cha kitofauti na wasanii wengine?
Alikuwa mtu ambaye hapendi mambo ya ugomvi ugomvi. Yaani ni mtu ambaye anaishi na kila mtu vizuri. Ndio kama mimi kwa muda mchache ambaye nilikuwa namjua. Kwa sababu tokea zamani, toka alipokuwa mdogo mpaka sasa hivi, yaani mtu yule yule abadiliki, ni yule yule, hataki bifu na mtu. Sababu kuna kipindi fulani tu ndo nilikuwa namuona kama jamaa mbona kabadilika, lakini Ni yule yule. Kwa kikubwa tu nitakachomisi kwake. Unajua siwezi nikamisi sana kwa sababu mimi si mtu wake wa karibu sana. Yeah. Lakini nitamisi uwepo wake kwa sababu labda yeye huko mbeleni angekuwa amepangiwa kuja kunisaidia siku moja. Labda hicho. Kwa sababu mimi sijui kesho yangu ni ipi. Yeah.
Watu wengi wanazungumza sana kuhusiana na kifo cha jamaa Pochi mwenyewe kwamba alikuwa anajitabiria kifo. Kuna ngoma fulani aliwahi kuiachia wiki 3 kabla ya kifo chake, inazungumzia sijui kama umauti hivyo hivyo kitu kama na hicho, kwa namna fulani, labda kwa upande wako kwenye kuichakachua hii, labda inaweza ikawa iko true au ni habari tu ambayo labda inakuwa na trend.
Ni kweli yeye alikutaniwa ameifanya ngoma. Unajua msanii, ndio maana msanii anatakiwa aguseguse kila sehemu. Kwa hiyo alikutaniwa amegusa ngoma kama ile inaweza kugusa. Kwa sababu mimi alivyofariki naona wengi imewagusa. Unaona? Mungu waga na mipango yake, labda ndo njia ambayo Mungu alikuwa amempangia. Na hata kupost kwake Facebook alikuwa anaandika andika vitu kama hivyo, lakini tumwache tu akapumzike mwana. Ya labda nyuma ya pazia kuna vitu vingi sana. Ya, unajua hususan sisi tunaishi kwenye familia ambazo hazitaki sisi tufike tunapotaka. Unaona, ina maana wewe ukizaliwa babako anakuwa na kitu ambacho amekupangia. Mimi nataka mwanangu awe hivi. Kwa hiyo ukianza kuwa naenda tofauti na babako, ya hapendi. Au ukienda tofauti, yani hata jirani ambao yeye hajui wewe umezaliwa wapi, anaweza kanuna tu na nini unachokifanya. Kikubwa tu tunamwachia Mungu atupe ulinzi tu hicho. Lakini tukisema sisi wenyewe hatuwezi, kama mimi siwezi, mimi mambo mengi namwachia Mungu kwa sababu mengi napitia.
Sawa, tuzungumzie kidogo kuhusiana na performance yako kwenye fainali ya watoto wadogo Cup. Umeonekana pale kwa staili fulani hivi kabisa ya mtu ambaye pengine anaweza akawa hayupo sawa. Unakuja na baiskeli alafu pia nyuma yako kuna mtu kama bodyguard, alafu pia kuna Dogo Zuu. Lakini kitu ambacho pengine kinaweza kikawa kama kimenipa swali ni kwamba pale haukuperform. Sijui tatizo inaweza ikawa ni nini, labda kwa kuielezea kwa machache.
Walilalama eti kwamba nimekuja muda ambao sio wa kwangu. Lakini mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuja mapema pale, lakini tena tukawakosa, tukaamua tena turudi, tukasema ambako tutakapotulia, tukakaa tena tulivyokuja hivyo na hivyo. Lakini tu mimi niseme kwamba ni changamoto za ndugu zetu. Ndugu zetu ndio walivyo. Ndugu yetu wao walitamani mimi nije pale kikawaida. Wanataka tu Nyago na perform wewe na niingie pale na nianze nimalize. Sasa mimi nilivyokuja mbona nakuja kama shughuli ni ya kwake? Anajiandaaje kama shughuli ni ya kwake? Kwa hiyo sasa yani hawakuamini kile nilichokuja nacho. Kwa hiyo walipoona vile walishikwa na butwa, ndio wakaona anaanza kuleta zile sababu za muda nini. Lakini siamini kama ngoma dakika 5 au dakika 10 zinaweza kufanya mpira usichezwe. Kwa hiyo
Lakini pia majamaa watakuwa wamekulipa kwa namna fulani hivi ili utokee pale, au
watoto wadogo kwanza ni wanangu sana. Tulifanya kiwanangu, lakini waliona mwenetu, hata kama ni mwenetu walinipa hela. Haya.
hawajaongea chochote labda kuhusiana na wewe kutokuperform pia.
Maana wao waligombana na shirikisho la mpira wa miguu, waligombana nao kwa sababu walikuwa wamenipa dakika 20, lakini walikuwa wameweka 10 na 10 zenyewe tena wakutimiza. Kwa hiyo wale wali mind sana, kwa sababu pamoja na vitu ambavyo vingefanya shughuli yao hiyo kubwa, na mimi nilikuwepo pale, kwa sababu kuna watu walitoka nyumbani kwao kuja kumwangalia Nyago. Kwa hiyo kikubwa tuseme tu tuelewe changamoto za sanaa yetu. Sisi kutoboa kaka, tupambane sana, kwa sababu ndugu zetu wengi ndio watushusha. Yeah.
Labda kwa upande wako hujapata taarifa yote labda kuhusiana na kitu ambacho kinaweza kikawa kama kilikuwa nyuma pazia pale. Pengine watu wanaweza wakawa wanazungumza kwamba Nyago aliona tu amkatalie mfano, wampige chini.
Mimi sifuatiliagi kitu cha mtu. Mimi ukiamua kunitengenezea vigisu brother utajisumbua bure, kwa sababu mimi unaweza kunitengenezea leo, kesho tena nikacheka na wewe. Vizuri, sina mbaya na mtu kaka. Kikubwa mimi naishi kwa upendo tu. Yani kikubwa mimi ninachotafuta ni pesa. Yani mimi napendaga pesa tu. Na ndugu zangu tuishi vizuri, familia yangu, wanangu wa Kirui na watu wengine tu tuishi kwa furaha. Mtu akinikuta niko zangu na starehe, tunachangia, maisha yanaenda.
Lakini kumind hujamind kabisa kuhusiana labda na wewe kutokuperform.
Mimi huaga na mind pale nilipo, yani mbele ya tukio ndo huaga na mind. Nikitoka pale mbele ya tukio yameisha. Ndio ninavyokuaga kwangu.
Sawa bana, Nyagoman, inasemekana kwa kiasi kikubwa kwamba umewaingiza wake zako kwenye muziki wa pamoja, kwa maana kwamba ni collab inakuja ya Shani Bebesta na Dogo Zuu. Natamani kufahamu labda collab itakuwa ni ya nani kwanza kiujumla, lakini pia kwa nini imetokea kwa hivi.
Aliyemshirikisha mwenzake ni Dogo Zuu. Na kwa nini imetokea? Imetokea kwa sababu wote ni wasanii. Na nadhani mashabiki zetu wanamisi sana kuona Shani na Dogo Zuu wakifanya kazi kwa pamoja. Kwa sisi kama taasisi la Kirui tumeona ni vyema tuwaletee kile ambacho mashabiki zetu wanapenda. Kwa kikubwa ngoma ni kubwa. Wameanza kuona challenge ya Dogo Zuu, nadhani ya Shani wataiona. Na ngoma ikikamilika wataona challenge nzima na video inakuja. Kwa hiyo kikubwa watu wajiandae, ngoma ni kubwa. Ngoma ni kubwa.
Sawa bana, kitu ambacho kipo mtaani kwa sasa ni kwamba tunaenda nje kidogo na mada.
Follow ni msanii, lakini pia tofauti na kuwa msanii ni mtu fulani hivi kabisa ambaye mliwahi kushirikiana naye kwenye kazi moja. Kwa maana kwamba hata tofauti na kushirikiana kwenye kazi, pengine uaga mnachati kitu kama na hicho. Natamani kwanza kufahamu tu kwa swala la kawaida, labda mna muda gani kwanza mchati na Follow?
Jana nilikuwa naye studio kwenye swala la msiba. Sema yeye nimesikia walimuiba, walikuja kuiba kwake. Kwanza nampa pole, na kama kuna mashabiki zake waangalie angalau cha kumfanyia msanii wao kwa sababu ameibiwa. Sasa kwa sasa hivi sidhani kama tuna muda kwa sababu mtu ambaye ameibwa aliibiwa hadi simu, vitu vya ndani, sola, mabetri. Kwa hiyo mimi nifika mpaka nyumbani kwake kwenda kuangalia. Kwa hiyo kikubwa tu wa bless mwana. Nadhani kwa sababu ana simu. Kwa hiyo siwezi nikasema nina muda gani ambao sijachat naye. Yes.
Kwa uhalisia kweli ni habari za kweli kwamba Follow ameibiwa?
Yaani kweli ni kweli mimi kwa sababu yeye ameibwa jana, mimi nikafika kwake asubuhi kwa sababu ndio nilikuwa naenda kumwambia dogo tukafanye kwanza kazi ya mwenzetu. Sababu mimi naye tunaishi vizuri, sema tu hatuwezi kuwafanya mashabiki zetu wawe kwa pamoja kwa sababu kila mtu ana muziki wake ambao anafanya. Kwa hiyo mashabiki zetu watakuwa hivyo hivyo na sisi tuendelee kufanya maisha. Nafikiri ni business na Follow ni mfanyia biashara na mimi nifanya biashara. Lazima tufanye biashara vya muziki ili tufanikiwe. Yes.
Kwa upande wako labda hujafikiria chochote labda kwenye kutamani angalau kuweka mkono pale kwenye kumsaidia angalau kama ni simu, kama ni kitu gani labda kuhusiana na hiyo swala zima la kuibiwa?
Uwezo wangu ukiruhusu nitafanya hivyo, lakini naamini ndugu zetu wapo wengi huko ambao wana hela na mashabiki wa Follow ni wengi sana Marekani na Australia na Canada. Waangalie chochote kitu cha kumsaidia, hata 100, 200 wasaidie tu ndugu yetu, kwa sababu unajua nini, leo ni kwake, kesho ikawa kwa mwingine. Na naamini mdogo wangu ana moyo yani wa kuwasaidia wengine, kwa wamsaidie. Yeah.
Hajakwambia labda ameibiwa kwenye mazingira gani labda?
Yeye hajaniambia, sema tu sikutaka kumuuliza sana. Mimi nilikutana na mtu kwa sababu nilikutana yuko kwenye kikao cha familia sana. Kwa mtu akanielekeza tu ameibiwa, ameibiwa na nini basi. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa umetembelea channel yetu hapa, taarifa ni kwamba Follow sasa hivi ni kama ameibiwa. Ni taarifa fulani hivi kabisa ambazo ni za uhakika kwa 100%. Nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza Nyago. Labda pengine una chochote cha kuzungumza cha kuambia mashabiki na watu ambao wanatutazama kwa muda huu?
Cha kuambia kwanza, sisi tunawapenda sana na tuna kazi zinakuja za Kirubi Soshi, Bobu GM wana featuring Dogo Zuu, Dogo Zuu featuring Shani, Aiza Shine hivyo naye tunamfikiria afanye nini. Kwa mambo yanakuja ni mengi, na kikubwa waendelee kusupport Ga Power TV. Hii ni TV zetu zote, kwa sababu ukimwona Chance Kivuruge lazima umeona sanaa yetu ya nyumbani. Kwa kikubwa waendelee kuwa support, kwa sababu bila nyinyi sisi hatupo. Na nyinyi mpo.
Na bila nyinyi sisi.
Kwa hiyo waendelee kutusupport. Na maana tuzunguke humu humu tu, ingali kwamba hii nafasi ambayo tuko nayo humu kuna watu wengine wanaitamani sana. Mimi nilifikaga Kongo kule kina Belamio, natamani siku moja na wenyewe wapate media kama hivi. Lakini hazipo. Lakini kikubwa tunamshukuru Mungu na ndugu zetu na wenyewe wanaelewa, nadhani watawasupport Ga Power TV.
Swali la mwisho, labda wasanii wa Kirui wanaanza kuwashirikisha wasanii wa nje lini?
Nadhani mpango wangu uko kwa Aiza kufanya collaboration na msanii mmoja wa ambao ni wa tofauti na Kirui kwanza. Nadhani
Ambaye atakuwa ni mkubwa au ni msanii fulani hivi labda ambaye mtatamani kumuinua?
atakuwa ni mkubwa kwa sababu ili amsaidie Aiza kumpush na kumfikisha sehemu nyingine, kwa sababu sio lazima mpaka tu mimi. Inaweza kufanyika collaboration ikamsaidia yule msanii mkubwa nikampush na Aiza naye.
Kwa tusikilizie labda kwa Follow, P-Boy, Stone Wizi, Apollo.
Ya, msikilizie. Ya.
Sawa bana, Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge, Nyagoman Bebero Kenge, CEO wa Kirubi Soshina Grand Music kwa ujumla ndio mtu ambaye anapatikana mbele ya screen ya kamera zetu. So mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.